Naitwa Norah Benard, ni mke wa mwanaume mmoja. Yeah. Namtukuza Mungu kwa neema hiyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Judith Mbilinyi kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya kwenye mwili wa Kristo. Mungu akubariki. Namfurahia, nampenda, najivunia kukutana na wewe. Kama kuna kitu kimeongezeka kwenye maisha yangu ambacho Judy amekileta ni shauku ya kulipenda neno la Mungu. Mimi mzuri kwenye kuandika, sio mzuri kwenye kumwambia mtu hivi. Kumwambia mtu naweza nikaishia when I'm so excited nikabaki yani wewe hujui tu, afu imeishia hapo. Lakini maisha ya Judy yamenifunza kupenda neno. Yeah, Mungu akubariki sana sana. Yes. Naheshimu watumishi wa Mungu walioko mahali hapa, mtumishi wa Mungu Gospel kama sijakosea jina, na timu nzuri. Mungu awabariki sana, barikiwe sana. Mtumishi wa Mungu Pastor Sharon Khan, mtumishi wa Mungu Pastor Aksa, mtumishi wa Mungu kajificha kule Pastor Tabitha na wote ambao sijawatambua kwa vyeo lakini sisi sote ni watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Amen. Sasa asante mtumishi wa Mungu Judy kwa kutuingiza kwenye dimbwi zito la kuitafakari ibada kwa kina. Na mchana wa leo nina jambo moja tu ambalo tutalitazama kwa dakika nilizonazo na tutapata wakati wa kumshukuru Mungu katika eneo la ibada. Mwaka juzi nilipata neema ya kushiriki Worshipers Talk na nikafundisha kitu. Sikumbuki title ya somo, lakini nakumbuka content za kile kitu. Niliongelea vinavyojenga ibada, moyo wa ibada. Nikaongelea vitu viwili, obedience and love, utii na upendo. Ibada yoyote ili ikamilike, yoyote, na mtumishi wa Mungu ametuelezea vizuri ya kwamba sio yani sisi tukiimba ni one of the aspect, ni jambo moja la kumwadhimisha Mungu, kuonyesha ile uhalisia wetu na namna ambavyo ndani yetu kunaendelea. Ibada ni zaidi ya kuimba. Ndio maana tunapotibu watu, tunapofanya kazi zetu zingine, hata kwenye career zetu mbalimbali, tunamuonyesha Kristo, na anapoonekana ile ni ibada. Kwa hiyo chochote ambacho tunakifanya out of love and obedience, that is worship. Chochote kinachofanyika ndani ya utii na upendo, hiyo ni ibada. Kwa mfano, kuna hii mada yetu pendwa ya mavazi. Sawa? Mabinti, haleluya. Hiki ni kisanga ambacho kimekuwa endelevu kwenye mwili wa Kristo. Wengine wanatetea aina fulani ya mavazi, wengine wanasema tusivae hivi, wengine wanasema tusivae hata, yani sijui tuvaeje, tujigubike. Kila mtu ana kitu chake. Umeona? Kuna mtu unamkuta amevaa zake kitu cha ajabu, na ukimjaribu kumwambia labda anakwambia please, yani this is me, you understand? Nikaja kujifunza ya kwamba anything you do, even how you dress, if you obey and you love God properly, you will behave. Kwa sababu msingi wa kumpenda Mungu ni kupenda anavyovipenda Mungu. Anavyovipenda Mungu, Mungu cha kwanza anachokipenda ni watu. Yohana 3:16. Si ndio? Iko ndo cha kwanza. Na huyo huyo Mungu ambaye kitu cha kwanza anachokipenda ni watu, amesema ukifanya chochote kama ni kwazo kwa ndugu yako, kifanyeje? Kiache. Si ndio? Kwa hiyo kama you have the revelation of the love of God, haitakuwa struggle kubadilisha aina uvaaji wako. Kwa sababu if you love God, God is demanding you to love his things. And one of the things that God loves is his people.
And when you love his people, hata Yesu alipoambia wanafunzi wake, mkienda sehemu akiwa anaishi aina fulani ya maisha, ishini hivyo. Kwa hiyo huwezi ukang'ang'ania misimamo yako. Kama kuna namna natakiwa ninyamaze kutokana na tabia ya mwenzangu wa pili, yeye haiba yake ni tata. I do that out of the love of God, that is worship. Sijui mnanielewa? Watu wawili, sina, mimi choleric. I'm straight choleric, yani yule aliyonyooka hivi, jumlisha phlegmatic, mnaojua zile temperament. Sasa choleric jumlisha phlegmatic ni ya moto kidogo. Sasa mfano huyu mtu ni mkali, Judy ni soft hearted, yani she's sweet. It's so hard for me to see my love. Yani sometimes inaweza ngaa nakupenda kinyama au ukasema Nola anipendi, yani jamani. Kutokana tu na hizo haiba. Sasa hawa watu wawili wanavyoishi, labda huyu kapanda sana, kitendo cha huyu wa pili kushuka ili maisha yaendelee, that is worship. Kwa sababu anything kinachofanyika out of the obedience, out of the response of our obedience and love to God, that is worship. I love God, I love his people. Neno lake limesema tunyenyekeane. Paulo anazungumza kwenye Wafilipi, nyenyekeaneni. Kama kuna chochote cha kudaiwa, anasema mdaiwe nini? Upendo. So as I'm living with Judy, the way I'm behaving, yani kuna muda kakuboa afu unasema huyu, and because your response is coming from the response and revelation of the love of God, and the love of God demands you to love people. When I submit, nikatulia, that is worship. Mnanielewa? Simple. Kwa hiyo unaweza usio unaimba, usio unahubiri, lakini mbele za Mungu maisha yako yamejaa harufu nzuri isiyoelezeka. Ndio maana ilimgharimu Mungu kumkurupua Petro, ambaye alikuwa na misimamo yake juu ya watu ambao sio watu wa aina fulani. Kaambia, wewe Petro, utakula kilichotakaswa na Mungu, sio najisi. Because of only one person ambaye alikuwa sio mhubiri, sio mwimbaji. Mnamjua ni nani? Ni nani? Namna maisha yake yalivyokuwa aligned. Hamjui Mungu kwa kiwango hicho cha kusema jamani, njoeni muokoke, Yesu ni Bwana. The way alivyokuwa content na maisha yake, at the response ya giving, at the obedience and love to God, kamlazimu Mungu amkurupue Petro, amtoe kwenye comfort zone yake, amwambie sikia, nimeshindwa kuvumilia, huyu mtu sio mwimbaji, huyu mtu sio mhubiri, ila siwezi kustahimili huyu mtu aende jehanamu. The response of heart of Cornelio haikuwa ya kawaida mbele za Mungu. Kwa chochote kinachofanyika ili kiwe ibada has to come out of obedience, has to come out of the revelation of the obedience and love of God. Haiwezekani kumwabudu Mungu kama haujakutana na ufunuo wa kumpenda Mungu, kumtii Mungu. It is impossible. Dears, it is impossible to live a total life of giving honor to God if you don't know the principle of obedience and loving God. Mfano mwingine, Ibrahim alikuwa anaimba. Alikuwa anaimba Ibrahim jamani? Alikuwa na sijui kitu kingine gani tukifanyie mfano. Alikuwa tu ni mtu wa kawaida, si ndio? Kitu gani leo tunasimama mbele za Mungu na kudai, yani sisi tumeingia, we are from the Abrahamic seed, sisi ni mbegu ya Ibrahim. Alikuwa anahubiri. Kwa nini? Kuna kitu Unakiona kwenye maisha ya Ibrahim ambacho kilimfanya Mungu ashindwe kustahimili, akaambia ndugu, kama unavyoona hii anga, baba, uzao wako ndio utakuwa huu. Yaani Mungu sijui alikuwa anajisikiaje ule muda. Yaani the love, the obedience ya Ibrahimu ilimzuzua. Angalia juu, unaona hizo? Yaani ndio hivyo itakavyokuwa. Huo kama mchanga wa bahari, ndio hivyo hivyo nitakavyokupa. Yaani wewe, yaani Mungu, yaani kama si unaelewa mtu ukimfanyia kitu kizuri eh? Kitu gani kiliuprovoke, kiliuchokoza moyo wa Mungu mpaka tumefananishwa kuwa mbegu ya Ibrahim? Yule mtu aliujua ufunuo wa kumpenda Mungu na kumtii Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania, Biblia inasema Ibrahimu aliambiwa hivi, akaitwa akaitika. Kaambiwa, Bwana, twende mpaka kule nitakapokupeleka mimi. Nikawa nafikiria, mimi niambiwe nitoke hapa niende Morogoro kwa mguu labda. Sijui ninako, yani nimeambiwa tu nielekee hii njia. Una watu zaidi ya 3,000 nyuma yako, una mifugo, una ng'ombe, una mali, una makorokoro kibao, una mke, and we know women we talk. Tunaenda wapi? Unatusumbua. Sio nini? Watu wana watoto, wafanyakazi wana watoto. Jamani wengine ni wajawazito. Tupumzike, sio nini? You understand? Usisome Biblia kama historical book. Hebu uchukue kwenye uhalisia. Nyie mnaenda tu, baba tunaenda wapi? Nyie twendeni. Mungu kasema twende. Ah, unazingua mzee. Lakini kile kitendo cha kumtii Mungu, cha kumtii tu na kunyanyuka na kutoa tamko, haya njooni tunatakiwa tutoke hapa, ni ibada. Ibada ya Ibrahim haikuanza kwenye kumtoa Isaac. Kule ilikamilisha kile alichoanza toka mwanzo, na ndio maana haikuwa ngumu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, tutajifunza kwa kifupi na Mungu anisaidie tusipomaliza fresh. Worship as an act to align to the mind of God. Kiswahili. Ibada, worship as an act to align to the mind of God. Ibada, nisaidieni jamani, kweli nimeshindwa kupata title ya hilo neno. Kufanyaje? Mwalimu Judy tusaidie hapo. Ibada kama sanaa ya Anyway, nadhani tukiifafanua kwa kuifafanua tutaelewa zaidi. Ukitafuta neno moja ni gumu jamani. Worship as an act to align to the mind of God. Ibada kama namna ya kufanyaje? Asante. Ibada kama sehemu ya kuendana na nia ya Mungu. Kiswahili sio chema lakini twende. Ibada kama not hali. Tuseme tu, tutumie kitendo sasa ili maisha yawe mepesi. Kitendo cha kuendana na mapenzi ya Mungu, kuwa sambamba na mapenzi ya Mungu. Yaani mtumishi wa Mungu amekuwa akitufundisha miaka yote kwamba ibada ni maisha. Kwa hiyo tukisema ibada ni an act of aligning with the mind of God, maana yake ni kuambatanisha maisha yetu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yaani ninavyoishi maisha yangu kama Mungu anavyotaka niishi, hiyo ni ibada. Mungu ametaka niwe Dar es Salaam. Kwenye rekodi yake inanidemand mimi niwe Dar es Salaam. Nimepatikana Dar es Salaam. Nipo kwenye season ya Mungu. Kwa sababu ndani ya mapenzi ya Mungu, ndani ya will of God kuna season. Nimepatikana hapo. Kwa kupatikana huko, hiyo ni ibada mbele za Mungu.
Ibada kama kitendo cha mtu kuchukua maisha yake kufanyika sawa sawa na Mungu anavyotaka aishi huyo mtu. Hii inamaanisha hivi, sisi kama Wakristo kuna maisha tunayoyaishi ambayo sio ya kwetu. Na kwa kuwa tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, ni ngumu kutoa kilicho chema kwenye kitu ambacho sio sahihi. Ili alichokizungumza Jude kifanyike kuwa na maana kwenye maisha yetu, ni lazima tuhakikishe maisha yako yako sambamba na mapenzi ya Mungu. Maisha yako yanaelekeana na kile Mungu anachokitaka kwako. Niliwahi kusoma kitabu kimoja, I think ni Kenneth Hagin, akasema aliishi akawa mwinjilisti, akahubiri, akafanya vitu vingi, watu wakaokoka, watu wakafunguliwa, miaka ikaenda, na siku moja alipotokea mbele za Mungu, sijui walikuwa wanaongea nini na Mungu, Mungu akamwambia hivi, sikukuitia hicho. Hii inamaanisha work done is equal to you wasted your life. Kuna maisha unaweza ukawa unadhani ndio fungu lako, ndio sehemu Mungu amekuweka, kama haiambatani na anachokitaka Mungu, kazi yako ni bure. Kama maisha yetu ndio yanayotoa harufu nzuri mbele za Mungu kama ibada, maana yake umepoteza maisha yako yote, yamekuwa uvundo. Haijalishi hicho ulichokifanya ni sahihi au sio sahihi. Maisha ya ibada sawasawa na kuambatanisha wewe na maisha yako kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye nia ya Mungu. Mara ngapi tulitamani labda tukaishi nje ya nchi, tukatuma na application, I want to go and study in Europe, I want to do that, I want to do that, I want to work in somewhere. Mara ngapi tumemlalamikia Mungu kwenye kozi tulizoomba chuo, mimi nikiwa wa kwanza. My dream ilikuwa ni kitu kingine, nilichoenda ukisoma, Mungu we. Nilikuwa sikipendi, yani naingia darasani nasema Mungu wangu, nini hiki? Halafu huko mtaani yani ukisoma mambo ya afya wewe ndio umesoma. Nasoma nini hiki jamani? My dream was doing this. Mapenzi ya Mungu, Mungu wa rehema. Yeye anasema all things are working for our good, even in our mess anatukokota tu utafika. Kwa kila hatua ya maisha yako imechangia na inachangia kwenye ibada yako mbele za Mungu until you go in this world. Hii ikupe ufahamu na itupe ufahamu ya kwamba be intentional with your life. Be intentional from the morning you are waking up until jua linazama. Usiwe kama mpuuzi au mtu asiyejitambua. Neno la Mungu linasema Zaburi 32 mstari wa 9, anasema msiwe kama wale punda ambao hawawezi kwenda mpaka wafungwe lijamu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, be intentional. Kwa sababu kila hatua unayoipiga ni ibada mbele za Mungu. Wateja unaowahudumia, hapo ndio unafanya ibada mbele za Mungu. Hiki tunachokifanya hapa ni sehemu ndogo sana ya kile Mungu anakitaka kwenye maisha yako. Ukikosea aina ya maisha, umekosea kila kitu. Umekosea huduma, umekosea wito mpenzi, umekosea kila kitu. Tutajitia moyo, nilitumika sana, nilitumika sana, nilifanya hivi, nilikuwa naimba WORSHIPPERS TALK, nilikuwa naenda kufanya hivi. Mungu atakwambia mpendwa, hayakuwa maisha yako. Hayakuwa maisha yako. Ninataka hiki kitu kiingie kwenye akili yetu kabla hatujawaza kutoa vitu Kwa ajili ya Mungu. Tuyatafakari kwamba maisha yetu ndiyo hiyo ibada kwanza, ya alaini na mapenzi ya Mungu. Tujiulize swali kila mmoja, huyo wewe unayejiishi, mimi Norah ninayejiishi, ndio Mungu ametaka niishi hivyo? Ndio Mungu ametaka uishi hivyo? Aina ya watu unaoambatana nao, ndio Mungu ametaka uishi hivyo? Aina ya lifestyle ulionayo, ndio Mungu ametaka uishi hivyo? Mind you, everything in your life count in worship fragrance. Kila kitu kwenye maisha yako, hadi vile vidogo, vinaunda ile harufu nzuri mbele ya Mungu. Siku moja, miaka kadhaa nyuma, niliingia kwenye peji yangu ya Instagram. Zamani huko unaingia Insta unafollow kila mtu, yani wewe sijui hata tulikuwa tuna shida gani katika kutokujua kwetu. Nikapitisha msako kwenye Insta yangu, kaangalia, kasema kweli ya kale yalikuwa ni mengi. Ndani yangu nikakumbuka, chochote kinachofanyika kwenye maisha yako has to be intentional. Unajua hicho ni kitu kidogo eh? Nimemfollow sijui nani ili nipate taarifa, nimefollow sijui meme nini, so you understand eh? Sijui meme what. Nora, chochote kinachofanyika kwenye maisha yako it is intentional. Niliporomosha watu kwenye Insta yangu, poromosha page za watu kwenye Insta yangu. Watu wengine wakaniporomosha hadi watu ambao wengine nilikuwa nao karibu tu zamani. Vipi huyu dada? My dear, I'm minding my business. Anything I'm doing kinakuwa counted mbele za Mungu ni harufu. Itakuwaje ni faida umeingia kwenye peji ya umbea na siku hizi kuna kitu kinaonyesha pale sio fulani ka like. Bahati mbaya unaweza ukapita bahati mbaya tu hivi siku hizi hizi simu umebonyeza, mtu akiingia kule anaona fulani ka like sio nani wamedundana. Sijui mnanielewa? Hiyo ni mifano midogo afu mepesi. Kwa kama followers tu it matters, hiyo ni kwangu. I say no, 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 no. Siwezi kunajis harufu ya Mungu kwenye maisha yangu. Je, si zaidi kwenye mambo mengine? That is worship. That is worship. Na chochote utakachokifanya sio kwa sababu unajisikia. It has to come out of the revelation of your obedience and your love for God. Period. The more you know the God you love, the more the sacrifice it will be easy for you to take. The more Mungu amekuingiza kwenye shule ya kutambua namna ya kumtii Mungu, the more you will take risk in your life for the sake of your life to glorify God. Kwa kiwango unachopata kupata ufunuo kuhusu kumpenda Mungu na upendo wa Mungu kwenye maisha yako, kwa kadri ya kiwango unavyopata ufunuo kuhusu kuishi maisha ya kumtii Mungu, ndio itakavyo define aina ya ibada ya maisha yako unayotoa mbele za Mungu. Kuna mtu mmoja last week alinifuata akaniomba ushauri, ana changamoto fulani ngumu kidogo. Kuna mahali amejiingiza, ameshatambua sio sahihi, na wale watu wamempokea, yani wanamuona yeye ni tegemeo. Amegundua sio mahali sahihi, anataka kutoka. Kaniambia, Danora, naomba ushauri, nafanyeje hapa? Na wale watu wanataka kumpandisha nafasi nyingine ya juu, na yeye kashajua msingi wa kile kitu, ile eneo ambayo yupo sio sahihi. Nikamwambia, you know what to do, si utoke, simple. Yani unajua, nikamwambia hivi, kwa sababu yale mazingira, ile eneo yanapingana na kitu ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako, toka. Kwani shida ni nini?
Shida, yani what is so hard? Yani sijui. Labda mimi. Yani what is so hard to leave something for God? What is so hard? Ngoja niendelee kutafakari. Nikamwambia okay, Mungu akutie nguvu akusaidie. Nikatafakari nikagundua the level of knowing the love of God, the level of understanding the principle of obedience as the pillar of worship is the problem. Na hapo ndio tunang'ang'ania mapenzi, ndio tunang'ang'ania watu, tunang'ang'ania kazi, tunang'ang'ania aina fulani ya lifestyle. Mimi siwezi kufanya hivi, mimi sitaki kufanya hivi. Imagine zile principles zingeendelea leo za Samson, usinyoe nywele, au tumwambie Samson angeambiwa nyoa. I'm a woman, I can't live without my hair. Unatakiwa unyoe nywele. Hapana jamani, wanawake wote wanasuka. The level of your worship as a life is an outcome of your personal revelation of the love of God. Your personal revelation of the obedience to God. Sasa, eneo la ibada kama kualign kwenye mind of God, kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye matakwa ya Mungu, ni kitu kipana sana. Kwa muda huu nataka kuangalia kitu hichi kimoja. Then we go pray. Kinaitwa thought, mawazo. Katika haya mengi niliyoyasema ambayo yamebeba ibada. Yaani ukiamka asubuhi wewe jua kabisa mimi ni ibada inayotembea hapa. Ninavyoenda kumpiga konda Judy, mimi nimewahi kumpiga konda jamani. Aliniuzi na nilikuwa naenda ibadani 2017. Judy, umegonga pale pale dada. Na nilikuwa naongoza sifa. Nilimdunda pale Manzese. Mungu atusamehe sana. Kama mtu kenyewe kata kupiga konda akuumize. Yaani huna nyama unapigana na konda. So, kwenye maisha ya ibada kualign, kuyaambatanisha na mapenzi ya Mungu. Nimesema ukiamka asubuhi, jua wewe ni ibada. Unavyoenda kukutana na konda, unavyojibu watu, unavyojipresent mbele za watu, you are worship. Hii ina include vitu vingi sana, usafi hadi wa mwili. You are worship. Wewe ni ibada. Popote unapoapia wanamuona Kristo. Smell good, wear properly. Sio kwa ajili ya mtu mwingine, it's for God. You understand? Wewe ni ibada. Kwa hiyo imejumuisha mambo mengi humo ndani. Sio umekaa tu unacheka cheka, TikTok umehamia peji, umetoka hapa, umeingia hapa, sio ni nini? Yule naye kafanya umbea, yule naye sio kafanyaje? Ibada. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliongea neno gumu, naomba niliseme. Alisema hivi, yeye aliacha uzinzi baada ya kukutana na ufunuo huu, Mungu alimwambia, ukinipenda mimi, neno la Mungu linasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, si ndio? Anayeliharibu hekalu Mungu atamharibu mtu huyo. Katoka zake kufanya mambo yake, Mungu akamwambia, kwa hiyo wewe, I will speak plain kama alivyoongea yeye. Akasema, kwa hiyo wewe umetoka huko, hekalu la Mungu limeenda kushikwa maziwa. Yaani you appear na umekuja kusave hapa. Yaani katoka huko mwenyewe anajua mambo yake, haleluya, sijui nini nini nini. Katika zile harakati, asante Bwana hata ulionekana, ulinilea, mfanya tu kwa utukufu wako. Yesu unajua. Hivi nani amewahi kupitia hayo maisha? Hamjawahi kupitia? Sio ya kwenda kuzini. Yaani chochote kimetokea, umefika hapa mbele unasema Yesu fanya tu kwa utukufu wako. Kwa kweli ukinitazama. So she did the same thing. Baada ya kufanya hicho, Yesu fanya kwa utukufu wako, sijui nini nini, Mungu akafanya kwa utukufu wake. Baadaye akambananisha pembeni, akamwambia wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na wakati anahudumia watu, Roho Mtakatifu alilileta hilo neno kupitia kinywa chake. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho sijui ataliharibu hekalu, sijui nini nini. Kaambia, come my love, that word was for you. Umetoka kulipeleka hekalu langu likashikwa shikwa maziwa. Hekalu la Roho Mtakatifu. Hapo haiumi sana.
Kile kipati cha B, mtu atakayeliharibu hekalu langu nitamharibu mtu huyo. Kaambia sasa umejiona ulipo eh? Yani mercy of God ina kasema kuanzia, yani sikuhitaji kuwekewa mikono toka pepo la uzinzi, ambia mimi. Alipata ufunuo wa rehema za Mungu zinazofanya kazi, kwamba anayeharibu hekalu anaharibiwa yeye. Yani wewe ndio umelipeleka, si umenyanyuka mwenyewe umelipeleka hekalu la Roho Mtakatifu. Ameliharibu nani? Ni mimi. Huyu kaka Kevi sijui kaka Abdalla, yeye ulimfuata nyumbani kwake, mlishirikiana kuharibu. Ko umeshawahi kuwaza Mungu akuharibu? Umewahi kuwaza? Yule mtumishi aliwaza kuharibiwa na Mungu. Yaani somo lake nadhani ile siku ilikuwa Mungu akiliharibu hekalu. Ambalo Mungu tusaidie. So maisha yako nikikumbuka leo shuhuda nacheka sana. Sada ndugu yangu ulibananishwa sehemu mbaya, hata angekuwa mimi singerudia tena. Kwa maisha yako mpendwa, kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ni nini? Wewe ni nini? Mwaka juzi Judy alitupa definition mojawapo, akasema ibada ni kumpa Mungu heshima ya hali ya juu. Ninataka tuende nayo hiyo. Ibada ni kumpa Mungu heshima ya hali ya juu. Ibada ni kuishi maisha ya kumpa Mungu heshima ya hali ya juu. Kipengele ambacho nimekichagua katika kuyaweka maisha yetu sambamba na mapenzi ya Mungu ni kufanya ibada kuwaweka mawazo yetu sambamba na mapenzi ya Mungu. Aligning our thought to the mind of God. Our life imejaa vitu vingi ndani. Mwanadamu anamheshimu Mungu sio kwa matendo tu, sio kwa mavazi tu. Mtunga Zaburi anasema, nafsi yangu umuhimidi Bwana na vyote vilivyomo. It means kuna nafasi ya nafsi kumheshimu Mungu. Na chochote kinachoonekana nje ni matokeo ya kilichotoka wapi? Hii inamaanisha tunda au tokeo au action ya nje ni matokeo ya vitu vingi vilivyokuwa ndani ya nafsi ya mtu. Mtu ameumbwa kwa sehemu tatu, si ndio tunajua? Ehe, ya kwanza mwili, ehe. Kwa hiyo ndani ya nafsi ya mtu God is demanding worship. In your soul there is worship. Mungu ana demand, anaitarajia ibada kutoka kwenye nafsi yako. Ndani ya nafsi kuna uwezo wa kufanya maamuzi. Yaani hicho unachokifanya, nimeamua leo niende kanisani, nafsi yako iliamua. Ndani ya nafsi kuna hisia. Mtu akikuchokoa, namna unavyojisikia vibaya, umelia. Nafsi ya mtu imejeruhika. Nafsi imecelebrate, kuna kitu kimechia hapa ndani ya nafsi. Kuna uwezo wa kufanya maamuzi, kuna utashi, kuna akili, kuna hisia ndani ya nafsi ya mtu. Narudia, ndani ya nafsi ambayo Mungu anaitarajia itoe ibada. Daudi ana command nafsi yake imuhimidi Mungu. Maana yake Daudi alikuwa ana command decision, maamuzi yanayoyafanya Daudi ya muabudu Mungu, ya muadhimishe Mungu. Anavyojisikia kumwabudu Mungu, kumheshimisha Mungu, anavyotumia akili yake kumwabudu Mungu, kumheshimisha Mungu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana na yote yaliyomo ndani yake yalitukuze jina lake takatifu. Ndani ya uwezo wako wa kufanya maamuzi, every action is coming out of the result of the state of your nafsi. Kama kwenye nafsi ndiyo kuna kufanya maamuzi, kuna akili, maana yake ndani ya nafsi ndiyo kuna mawazo. Is the Factory of thought. Nafsi. Aligning your life as a worship. As you align your thought in God, in the mind of God, it means, hichi kitu nakifundisha kigumu kidogo, lakini Bwana atusaidie. Ni wewe jitoe hapo, jiweke pembeni. Naomba watu watatu hapa chap chap. Watu watatu wa kujitolea. Njoo mrembo. Bora unielewe kuliko kuandika notes. Nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Aligning your thought in the mind of God as a worship. Ndani ya nafsi kuna uwezo wa kufanya maamuzi. Wewe ndio uwezo wa kufanya maamuzi. Ndani ya nafsi kuna utashi, kuna akili. Yaani unaamua leo nitoke nimevaa kipedo niende ibadani. Kuna ile intention unasema leo lazima nimpige, au unaenda kumchamba. Wadada wa mjini wanatu Bwana tusaidie. Uwezo wako wa kutumia akili uko ndani ya nafsi. Wewe kufanya maamuzi, wewe hisia. Moyo umechokozwa, umejeruhika. Sasa naenda kumkunja tabi, moyo wangu unauma, utanieleza. Hisia zangu zimekuwa provoked. I forget even the word of God ambao linasema amani niwapayo sio kama ulimwengu huu unavyoapa. Hisia zimechokozwa, sorry baby. Hisia zimechokozwa kwenye nafsi inayotakiwa kutoa ibada. Inasema hivi, we Mungu. Hivi we Mungu gani? We Mungu kweli we? Kwanza leo siendi kuhudumu kanisani. Nafsi. Huyu ni hisia. Huko kwenye nafsi ndo kunako sijui sasa tumtolee nani ninaye mudu mkaka Devi. Kaacha hadi kufunga. Analia Devi amemkataa. Hisia zimechukua nafasi. Huyu hataki tena kutumia utashi na akili, anasema liwalo na liwe. Kwa sipigi mswaki, shachanganyikiwa mimi. Liwalo na liwe bwana. Kwanza hapa bora tu anioe. Yaani hapa mimi tu we nioe, hata kama tusifungiwe nira na wasioamini. Akili imewekwa mfukoni na Mungu ametupa akili yake. Anaposema ametuumba kwa mfano na sura yake, his creativity ameingiza hapa. Maana yake you should carry the brain of God. Ndio maana mimi naambiaga watu waliokuwa wanasema wale walioenda mwezi ni waongo, my dear, watu wasiomjua Mungu wanajua uwezo wa Mungu. Sisi tunaomjua Mungu hatujui kama Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo huyo ana uwezo wa akili kubwa, lakini yupo anasema mimi maisha yangu magumu na kuna assignment labda Mungu amempa zinahitaji hela jamani. Kashindwa kutoboa, anasema hela hana, ubongo umetulia. Huyo anajiamulia ya kwamba nataka niende India Yona kusoma. Nikishaenda India, nikimaliza degree yangu ya sijui ya physics whatever, tapata pale, nitaunganisha masters, nitachenga chenga, najua nitafanya vizuri, nitaunganisha PhD, maisha yangu yako India. Kafanya maamuzi. Mungu akimwangalia anamuona Tarshishi. Hivi vitatu vinatakiwa vikusanyane vimpe Mungu ibada. Hivi vyote vinazalisha kitu kinaitwa thought, mawazo. Anavyosikia ndani yake ndio kitakachofikiriwa kwenye kichwa chake, ndicho kitakachotoka kwenye mdomo wake. Anavyohisi ndani yake ndio kitakachofikiriwa kwenye kichwa chake, ndio kitakachotoka kwenye mdomo wake. Maamuzi anayoyafanya ndani ndio atakayoyafikiria kwenye kichwa, ndio atakayotoka kwenye mdomo wake. Vyote wanavyovifanya hawa ndio vitaonekana kama matunda ya nje kwenye maisha yao. Sasa ibada imetokea wapi? Ndani. Huyu kaamua liwalo na liwe. Huyu kaamua cha kwake, yule kaamua cha kwake. Daudi aligundua hii siri, ana command his soul. Hii nafsi yangu, uwezo wangu wa kuhisi, uwezo wangu wa kufanya maamuzi, Uwezo wangu wa kutumia akili. If I can use my brain, I can serve and honor God with my brain. Wewe hisia zangu utatumika kwenye wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza, waiteni walie, wakishalia watuamkize na sisi tulie, tuomboleze, sio kwenda kumlilia mtu mjinga. Machozi yangu yatakaa kwenye magoti kulilia uamsho wa Tanzania utokee, kama tunavyoona East Africa, wazunguka Kenya, wazunguka Uganda. Hisia alikuwa nani? Ni wewe. Huyu yupo anaangalia. Ameniacha. Kasusa, mood swings. And you are expecting a worship to come out of mood swings. Naomba mkae. Mmenielewa? Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo thought, mawazo ya mtu, ili ibada yako ibebe umaana, lazima nafsi yako ambayo inatoa mawazo ikae sawa sawa. Ni jukumu lako kuilinda nafsi yako ili uzae mawazo mema, na ni jukumu la Mungu kulinda nafsi yako. Mungu ni mwaminifu, amefanya nafasi yake. Zaburi 121 ukiisoma yote mstari wa 7 anasema, and I will preserve your soul. Not protecting, I will preserve. Not covering, I will preserve. Maana yake kwa Mungu kuna ingredients zinazofanya moyo wa mtu usiharibike. Inamaanisha huyu mtu ili moyo usiharibike ajiposition kwa Mungu. I will preserve your soul. Kwa hiyo usipojiconnect kwenye preservative, your heart will corrupt. Jukumu la kulinda nafsi, ambayo sehemu nyingine Biblia imesema moyo, ni ya kwako. God has done his part. Mtumishi wa Mungu ametufundisha umeungamanishwa na Kristo as you enter into him. Kwenye First Peter amesema ametukirimia yote tunayohitaji kwa ajili ya kuishi utauwa, ikiwemo na hizo preservative za kutunza moyo. Kama kwenye nafsi yako kuna shida, check your source of connection. You are not happy. You are faking it. Yani unajilazimisha kuwa na furaha, una kinachowaliza wengine na wewe kinakuliza. Una machungu, una mood swings, and you are a worshipper. Leo ujisikii kusema sijui me, I don't know, I don't understand about mood swings. I don't feel like talking to anybody. A worshipper. How can Mungu amtengeneze mwanadamu aweke hormone ambazo zitafight na yeye mwenyewe? Ni hormone zinafanya mtu anune. Mungu anawezaje kumuumba mtu ambavyo hizo hormone zipigane na muumbaji? Amewekwa juu ya vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. How can God fail to control hicho ambacho kinaitwa mood swings? Mfano, nafsi, mawazo. Tutasoma Isaya 55 mstari wa 6. Muda wangu umeenda. Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 13. Biblia inasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha Na kuichipuza ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote, mambo yale niliyoyatuma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mibigili mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Aligning your thought to the mind of God as one of the aspect of worship. Kuyaambatanisha mawazo yako sambamba na nia ya Mungu na mapenzi ya Mungu na mawazo ya Mungu. Mungu anazungumza, kuna mambo kadhaa hapa. Kitu cha kwanza ambacho Mungu amekizungumza katika maandiko tulosoma, Mungu anawaonyesha mtazamo wao, namna wanavyomtazama Mungu. Mtumishi wa Mungu Jude ametufundisha kuhusiana na tunamwabudu Mungu kutoka wapi. Mungu anawaambia mnitafute mimi maana napatikana. Ukisoma Biblia ya Kiingereza imeelezea vizuri zaidi kuliko Kiswahili. Biblia ya Kiingereza inasema mimi niko karibu. Ukisoma Amplified Bible imeelezea vizuri sana hii habari. Mungu anawaonyesha kwamba yawezekana hawa watu walikuwa wanamtafuta Mungu wakiwa wanamtazama kwamba Mungu sio anapatikana wapi. Naambia nitafuteni, niko hapa karibu na nyinyi. Hiyo tumejibiwa na Jude, na nikasema asante Mungu kwamba sisi tunapoishi maisha yetu it comes from within. Mungu yuko na sisi. Jude ametujibu hilo swali clear, wala hatuhitaji kulirudia. Kitu cha pili ambacho tunakiona Mungu anakizungumza kwenye mstari wa 7, anatoa anawafundisha hao waliowaambia mnitafute mimi maadamu napatikana niko karibu. Anawafundisha namna ya kumtafuta Mungu, na namna ambayo anawafundisha inanitafakarisha sana. Mstari wa 7, Biblia ya Kiingereza inasema forsake your way and change your thought. Anawaambia mziache njia zenu mbaya, si ndio? Na change your thought, mbadilishe mawazo yenu mabaya. Sijui Kiswahili imesemaje? Kwa Kiswahili imesema aache njia mbaya, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Okay, mawazo yake yamefanyaje? Kiswahili kimepolea, lakini kwenye Kiingereza anasema, anatumia forsake your way and change your evil thought. Mtu mbaya aache njia mbaya na mtu asiye haki abadilishe mawazo yake mabaya. Hii inamaanisha ili kile cha mstari wa 6 kiwe halisi, umtafute Mungu apatikane, lazima njia mbaya ziondoke na mawazo mabaya yafanyeje? Yaondoke. Ukiangalia mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, Yesu alimwambia nyinyi hamjui mnachokiabudu. There is a certain perspective. Kuna njia ambayo mwanamke alijua watu wanaabudu hivi. Leo amekutana na Yesu ambaye Yesu anataka abadilishe maisha yake. Huyu mama ambaye alikuwa anatafuta ajue anachokitafuta ageuzwe kuwa a true seeker, a true worshipper.
Anamwambia wewe ulikuwa unawaza hivi, lakini hiyo njia is not right. Ndio kitu ambacho Mungu anakizungumza hapa. Ili uwe a true seeker, ili uwe a true worshipper, ili uwe mtu ambaye maisha yako yatanipa mimi ibada na kunifurahisha, acha njia mbaya na ugeuze mawazo yako mabaya. Sasa utaniuliza, mawazo mabaya yamefanyeje tena hapa? Njia mbaya zimefanyeje tena hapa? Mawazo na njia ni vitu vinavyoenda sambamba. Unachokifuata wewe kwenye maisha yako ni matokeo ya kile unachokiwaza. Tumekionyesha hapa. Unachokifanya ni matokeo ya kile unachokiwaza. Mungu anasema ubadilishe njia yako na mawazo yako. It is something simultaneous. Pass somebody's ways and thought are simultaneous. Kinachoonekana nje ni matokeo. Yaani mimi ndo ninatumia njia. Hii ni njia. It's my way. Ni maisha. Sifikiri njia sijui ni nini. Ni maisha, yani namna ninavyoishi. Njia ninazopita. Mfumo mzima wa maisha yangu. Anasema forsake your ways. Fuatisha my way. Alafu anasema change your thought. It is impossible to be a true seeker. Maana yake Mungu anamaanisha hivi. To be a true seeker of God if you have your old ways and old thoughts. Old ways ni matokeo ya old thoughts. Leo hatuangalii actions au matendo au njia, tunaangalia mawazo, lakini ni kitu ambacho kinafanya kazi pamoja. Unafanya unachokifikiria na unakifikiria unachokifanya. Mtu yoyote anafanya anachofikiria na anafikiria anachokifanya. Unafanya unachofikiria na unafikiria unachokifanya. Mimi ninafanya ninachofikiria na ninafikiria ninachokifanya. I think my action, I do the things I'm thinking. Yani normal human being, yani wewe tuko hivi. Ukiona mtu anaongea wiziwizi, mwizi. Kajaza anawahukumu watu mzinzi, ule mzinzi ni yeye. Au hajadhihirisha uzinzi ila upo. Yani unatafuta muda ujiexpose kwamba nipo. Mimi siamini watu, yeye haaminiki. Unafanya unachofikiria na unafikiria unachokifanya. Sawa? How you are wired in your thinking define your ways. Namna mfumo wako wa ufahamu, mfumo wako wa mawazo ulivyotengenezwa, ndio unatoa tafsiri ya nyendo zako. As far as you can see. Ndio maana Caleb na Joshua walipata kibali mbele za Mungu kwa sababu waliwaona wale watu ambao wenzao walijiona kama panzi. Mfumo wao wa ufahamu ulimbeba Mungu kwamba our God is big. Wakaenda kwa imani na kurudi kusema kwamba tumewaona wale watu tunaweza kuwashinda. Hao wengine wote wakasema, ee Mungu wangu, tumejiona sisi kama vipanzi. Sasa nyinyi kutokana na mfumo wenu wa kuona vitu, ile nchi ya ahadi hamtafanyeje? Hamtaiingia. Itafuteni maadamu ni karibu. Your thoughts are wired to define your walk. Mfumo wako wa fikra umetengenezwa kutengeneza matokeo ya maisha yako ya huku nje. How you are wired in your thought ina result your conduct. Ninarudia ili nikuzamishe kwenye akili yako. Mambo unayoyaingiza kama mfumo wa ufahamu kwenye kichwa chako ndiyo yanayoonekana nje.
Ukiamini umelogwa utabehave kama aliyelogwa. Ikogo hivyo. Ukiamini unaumwa utaumwa, utaumwa, nakwambia hakika utaumwa. Mbona kama na mafua yanakwambia sasa tunashukuru kwa kutukaribisha, ni wakati wetu kujidai kwenye mwili wako. Linda sana. Linda sana. A true worshipper. We are true worshipers, eh? Tumefundishwa. Linda sana your thought. Yaani kama kuna kitu, ndo maana Paulo amezungumza kwenye 2 Corinthians, ni ngome fikra. Utaabudu, utasifu, kama ndani yako kuna taarifa sio sahihi, shetani amekumaliza. Ibada yako yote imegeuka kuwa uvundo mbele za Mungu. Tuko na waimbaji wengi wanaosema Bwana unastahili, ndani yake hajui kustahili kwa Mungu. Mungu wewe unaponya, harilizi uponyaji. Kwa nini? The thought ndani yake hazitoi uponyaji. Yeye anasema ndani kwenye mawazo, kwenye nia, labda Mungu alimuomba mponye fulani akafa, yeye Mungu huyu hawezi akamponya. And here pokea uponyaji, hautoki. I'm telling you. Hautoki hata usugue magoti miaka 10. Kama you are wiring your thought haijakaa vizuri, you are done. Naongea kitu kigumu, lakini nataka unielewe. Chochote kitakachotoka ndani yako kama muabudu kinaweza kuua umaana kama mawazo yako hayajageuzwa. Tunaulizana kwa nini sasa hivi watu wanaimba mapepo hayatoki tena, na likitoka ni shangwe, yani ni testimony. Nilivyoimba likatoka pepo, sio ni nini nini. Here tufunue maubongo yetu hapa, kama Mungu angetupa neema tuone yaliyojaa kwenye mawazo ya watu. Tamthilia, riwaya, umbea, negative thoughts, every dirty things in the worshipper's mind, every dirty things, dirty chat. Watu wanatukana, watu wanachati utumbo wa penzi, mpaka ukishika simu ya mtu unasema jamani, ongezeni na fingerprint. Tushindwe kufungua simu zao. Umbea, unafiki, and you stand here, you sing. My brother, naomba niongee neno gumu, utanisamehe. Mungu ni rehemu. Mawazo ya mtu yamejaa alichokifanya jana wakati anajichukulia sheria mkononi. Wakaka wamenielewa. Standing here playing keyboard. Kilichotokea kwa Daudi utakisikia kwenye bomba. You will speak in tongues from morning to evening. My dear, hata mapepo yanaongea kwa lugha. Your thought. I was wondering kwa nini wale watumishi wa Mungu they stand, they speak nothing, lakini watu wanapona. Hata hajasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Their wiring of their thought is operating. Yaani kuna mavitu yanaendelea huku kwenye akili. Yaani najua Mungu anaweza, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa. Sio ana claim, it is operating in the thought. He is able to do all above all the things according to the power that works in me. Pepo linaondoka kule lenyewe. Sihitaji kusema toka, toka. What is going on? The mind is worshiping God. The mind is wired. A true worshiper. Tuko na waimbaji wanaishiwa nyimbo because their mind is full of dirty things. Ndio, ndio, nitaenda, ndio, nitaenda, ndio, nitaenda, ndio. Haleluya, Bwana ni mwema. Imeishi hapo. Kuna watu wanakuja kuimba nyimbo. I saw the Lord sit on the throne. Well, you have never seen the Lord in the throne. Nimalize mimi mtoto wa watu.
Kitu cha tatu ambacho Mungu alitaka pale watu wakielewe, mstari wa 8, Mungu anisaidie nifike ninapotaka kufika. Mstari wa 8 anasema mawazo yangu sio mawazo yenu wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Sasa huku mbele hatutafika, hatuna tena muda, lakini Mungu anaonyesha ya kwamba mimi ninavyofikiria, ninavyowaza sio kama nyinyi mnavyowaza. Alafu anaelezea upana wa mawazo yake. Thank you Jesus. Anasema mawazo yangu yako juu sana kuliko nchi. Njia zangu ziko juu sana kuliko mawazo yenu na njia zenu. Alafu anaweka uhakiki wa mawazo yake. Anasema hivi, maana kama mvua ishukavyo, mimi nikitoa kitu hakitanirudia bure. Anaendelea huku mbele anasema itakuwa kama nilivyosema, itatimiza mambo niliyoyatuma. Sitaki tuendelee huku mbele, si itakuwa furaha. Ninachotaka kumaanisha ni nini? Ninachotaka kumaanisha ni nini, worshipers? We need to forsake our ways and align our thought to the mind of God. Mawazo ya Mungu yaliyo juu sana kuliko mawazo yetu. Njia za Mungu zilizo juu sana kuliko njia zetu. Let us worship God as we operate from that understanding. Hii inamaanisha nini? Mtu anayetambua neno la kwamba yeye aliye ndani yangu ni mkuu, mawazo yake ni makuu sana kuliko mawazo yangu. Mimi nikichukua mawazo yangu nikayafanya, nikachukua mawazo ya Mungu kuwa mawazo yangu, maana yake mawazo yangu yatakuwa juu kama yalivyo ya Mungu. Njia zangu zitakuwa juu kama njia za Mungu. Nini maana ya kualign your thought with God's mind? Daudi anatujibu and then we are done. Nimekata vitu vingi sana lakini Mungu ni mwema. Zaburi 100 mstari wa 4, 33 hadi 34. Utaandika haya maandiko alafu nitaparaphrase. Zaburi 104 33 hadi 34. Yeremia 29 mstari wa 11 hadi 14. Wafilipi 2:1 hadi 6. Zaburi 104 33 hadi 34. Yeremia 29 11 hadi 14. Wafilipi 2:1 hadi 6. Andika Yohana 17 mstari wa 15 hadi 17. Tutamalizia na Wakorinto wa pili 10:3 hadi 6. Nini maana ya kualign your thought with the mind of God? Zaburi 104 mstari wa 33 hadi 34. Naomba nisome kwa Kiingereza TPT version. Wewe unaweza ukanifuata kwa Kiswahili. I will sing my song to the Lord as long as I live. Every day I will sing my praise to God. May you be pleased with every sweet thought I have about you. For you are the source of my joy and gladness. Nitakuimbia wimbo siku zote za maisha yangu nikiishi. Kila siku nitakupa sifa Mungu wangu. Na kutafakari kwangu kuwe kutamu kwako wewe Mungu wangu uliye chanzo cha furaha yangu. Kutafakari kwangu kuwe kutamu kwako wewe uliye chanzo cha furaha yangu. Kutafakari nini? Nitaisoma hii mistari haraka sana, alafu nitaparaphrase hayo mengine yote ambayo nimeyataja. Hii ni Zaburi 119. Kwa nimetoa baadhi ya mistari.
Nitaisema ni mistari gani? Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitayatafakari maajabu yako. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Shuhuda zako ni za ajabu, ndiyo maana roho yangu imezishika. Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ajabu. Nitasema mwishoni, nimesoma Zaburi ya 119. Nitasema mistari gani? Kutafakari nini? Neno la Mungu. Jaza ufahamu wako na neno la Mungu. Paulo anawaambia kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2, ili muweze kuto kuifuatisha namna ya dunia hii, na ili mstari wa kwanza ulete maana ya kutoa miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Namba 2 inajibu formula ya mstari wa kwanza wa Warumi 12:1. 2 inasema mgeuzwe nia ili muweze kuweza kuto kuzifuata namna ya dunia. Maana yake mtu ambaye hajageuzwa nia anafuatisha namna ya dunia inavyotaka kuwaza. Umejaza nini kwenye akili yako? Daudi anamwambia kwenye Zaburi 119, na unifumbue macho nione ajabu. Oh, kumbe ndani ya neno la Mungu kuna ajabu. Methali, Suleimani anamwambia there is a mystery, kuna siri. Open my eyes. Umejaza nini kwenye ufahamu wako? Wafilipi 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 kule mbele ukiendelea, Paulo anawaambia kila lililo jema, kila la kupendeza, kila safi, yatafakarini hayo. How dare the temple of the Holy Spirit, you are sitting down and thinking failure. Wakolosai sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu inakwambia nini? Mmeketishwa pamoja na Kristo, yatafakarini alipo juu. Huko ndo mmekaa. I'm holy, I'm strong, I'm great, I can do this. I'm not bragging. This is my origin in God. I can penetrate. I'm a great person. I will do wonders. Hii dhambi haitanishinda kwa sababu nimeketishwa. Mtu akitaka kumpita Yesu, ampite Yesu ndo aingie kwangu. Kuna wakati kaa with your Bible, jisomee mwenyewe Biblia kama mweu ndani. Huu ndio uhalisia wangu ndani ya Mungu. That is how we are fighting our battle of mind. We are not fighting the battle of mind by praying. We are fighting with the feeding with the right thought of God. If you are feeding yourself with the right thought of God, that is how you can deliver true worship. Imagine mtu ambaye anamuona Mungu muovu anaenda kumwabudu Mungu. Utatudanganya, ndio wale wanaoniabudu kwa vinywa vyao, mioyo yao iko mbali. Huyu mtu analia machozi, unastahili, unastahili. Ukitoka naye pale nje anakuambia kwa kweli tutakufa wote ya maisha. Hatutoboi. Hatutoboi. Na kutafakari kwangu kuwe kutamu. Na kutafakari kwangu kuwe kutamu. This word transformed my life. Kutafakari kwangu wakati hamna mtu anajua nini kinaendelea kwenye ubongo wangu. Kuna mtu mmoja alisema sitamwazia Mungu pumbavu. Ayubu nadhani. Sijui Ayubu. Mara ngapi tunamwazia Mungu pumbavu? Align your thought to the mind of God. Simama. True worshipers. Hatuoni kwa sababu mawazo ya mko mbali. Yaani Mungu mwenyewe ametuonyesha kwamba mnajua nini, mawazo yangu yako mbali na mawazo yenu. Anatuonyesha kwamba wewe unawaza kaskazini, mimi nawaza kusini, wewe uko hapa. Uko hapa.
And that's why it's so hard to worship God. It's so hard. Kumwabudu Mungu, kumpa heshima inayostahili. It's so hard. Mawazo. Mwaka jana nilipitia kitu kilitesti ibada yangu mbele ya Mungu. Mimi naelewa Musa alivyoenda kuargue na Mungu for the very first Jesus. I dare to stand and face God like, you know what, hapa Yaani uniambii kitu. Mungu niambii hapa hiki kitu I can't obey. Taonekanaje mimi? Taonekanaje? Watu watanionaje? Principle of worship comes from understanding and revelation of obedience and love to God. Watu watanichukuliaje? Yani afu at that moment people are talking. Yani kila mtu analeta neno lake. Yani upo kati hapa naonekana zuzu fulani hivi jinga. Kikaa huku unamgeukia Mungu unaambia sikia, au kuleta kuteseka duniani. Yani mnapelekeana ligi kama ugomvi na Mungu hivi. Alafu Mungu anakurudisha. Maisha yako sio ya kwangu. Maisha yangu sio ya kwako. Yani maisha yako wewe sio yako, ni ya kwangu. Obey and leave the circumstance to God. Love me and leave the circumstance to God. It was hard. Kulazimisha mawazo yako yang'ang'anie uhalisia wa Mungu. Mahali ambapo ukiangalia kwa maisha ya kawaida unaona Ehe. Niliwawaza watu wote kwenye Biblia. Nilimwaza Hosea. Yaani niliwawaza watu wengi kwenye maisha yangu. Kasema Hosea alipewa nini kile nyie? It's a shame. Alafu Mungu is bragging just to show how much I love people. Yaani aibu ya Hosea ilikuwa tu kuonyesha wana wa Israeli mimi ndivyo ninavyowapenda. Hivi ndivyo ninavyowapenda. Kaenda kumvurugia mwenzie reputation yake kwenye jamii. So hautaweza kumtii Mungu kama hauja align your thoughts with the thought of God. Kuna mahali you have to obey God and say, you know what? I obey and leave the circumstance to him. Utanyanyuka kama Ibrahim na kufanya mambo ambayo you have never ever thought kama unaweza kufanya. Kipi ni ngao, gongo lako? It's the thought of God, it's the mind of God. Mungu amesema nini? Dear sisters and brothers, huu sio majira ya kusema Judy ameniambia nini? Kwenye mitandao ya kijamii wamesema nini? It's the time God unasema nini? Na kuwa halisi mbele za Mungu. Mawazo yangu yananiambia nakufa. Nataka kujua unasemaje katika mawazo yangu. Let us exchange. Mawazo yangu yananiambia I'm dead, I'm done. Neno lako linasemaje? All great people, they change their thinking. Ninataka tubebe the mind of God, neno la Mungu kama our shield, kama ngao. Kasema Mungu hataongee nani, I will never listen. His word is true and sure. Tell me you will die tomorrow. Kama yeye Jesus. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana 10, alikuja ili tuwe na uzima tele. Hiyo siri ndo alijua Hezekia. Mungu hawezi kujifightia, he can't fight his own origin. Hezekiah, you will die. He knows this God is a loving God. He can restore. Angesema, jamani nikatengeneze mambo ya nyumba yangu, I'm dead. Nakufa sasa. Akayasaka mapenzi ya Mungu. Kaona kumbe anaposema nitengeneze mambo ya nyumbani kwangu, kwanza kuna uzao unatakiwa uje hapa. Ongeza. Sisi tukipokea nabii nimekufa. Yaani ndo naishi, ndo nakufa. Taarifa ya hospitali ikija ndo nimekufa. Mtu akikutamkia mabaya, jamani nimeshatamkiwa mabaya, nimekufa.
Akiendelei, hakuna kinachoenda. God is calling us true worshipers to change our thoughts. Change your thought. Close your eyes. Change how you see God. Nataka kwa dakika chache ujitazame namna Mungu anakutazama. Mungu hakuumba Kilazaro. We are all giants in God. Alipomaliza uumbaji akasema nilichokifanya ni chema. No one is allowed to intimidate you. Nobody is above you. Nobody is above you. Alipomaliza uumbaji akasema nimeumba vyote ni vyema. Ni namna tunavyocheza na uwezo wetu wa kufanya maamuzi na hisia zetu. Namna tunavyoweza kuchukua nia ya Mungu, ahadi ya Mungu na kuishikilia na kuifanya kuwa ya kwetu. I'm so sure kuna watu tumejichelewesha kwenye encounter nyingi za Mungu kwa sababu ya namna tunavyotazama. I'm really sure. Kwa sababu I'm one of the victim ambao kuna mipenyo mingi imechelewa kwenye maisha yangu kwa namna tu ninavyowaza. Alafu the bad thing is nobody knows your thought. You can pretend to us like I trust God, I see God, I believe in God, but yeye anayeona sirini, he knows. Huyu ananikiri lakini moyo wake hauniamini mimi. Itatokaje chema ndani ya moyo ulioharibika? Itatokaje ibada yenye maana ndani ya moyo uliojaa mawazo mabovu? Wakati umefunga macho, naomba praise team tusogee mbele. Nini ufanye? Usiandike, ili uweze kuishi katika mapenzi ya Mungu, uyaweze kuyaingiza mapenzi ya Mungu kuwa ya kwako. Linda milango yako ya fahamu. This is the battle. That's why great ministers of God hawapo hata mitandaoni. Haki ndo nilikuja nikaelewa. They are very intentional in protecting milango ya fahamu. Macho, masikio. Unaona nini? Unasikia nini? Linda kwa nguvu zote. Sisi Wakristo ni wepesi kusema tutalinda macho, na tukisikia macho tunawaza tu uzinzi. Masikio yetu yamekuwa ni matumbo ya kubeba mawazo na taarifa zilizoharibu mawazo ya Mungu ndani yetu. Linda masikio yako. Linda masikio yako. Linda masikio yako. Linda macho yako. Jitoe kwenye hizo platform zisizompendeza Mungu. Jichomoe huko. Linda masikio yako. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Toka kwenye mabaraza ya watu wenye midhaa. Ondoka kwa watu wanaokupotezea mawazo yako juu ya Mungu. Unashinda na watu wanawaza ujinga tu. Jichomoe huko. Linda. Linda. Kitu cha pili, badilisha chanzo cha taarifa. Whose report you are depending? Are you depending the report of your parents? Are you depending the report of your spouse? Are you depending the report of your best friend? Are you depending on the report of even of your pastor? Are you depending of reports of who? Badilisha chanzo cha taarifa. Are you depending on the report of your circumstance, of environment? Wewe una flow na mazingira yanavyoenda. Chanzo chako cha taarifa kiwe neno la Mungu. Kama neno halijasema, sio cha kwangu. Nilimwambia mtu, hata kama umetoka kufanya hiyo dhambi sasa hivi, Na mtu akakukamata akakwambia wewe mzinzi, mwambie mimi sio mzinzi. That is not my origin. It is true I have done it, but this is not me. I'm not poor. I'm not a shallow woman. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. That is what the Bible is commanding us. Badilisha chanzo cha taarifa. Badilisha chanzo cha taarifa. Lastly, fanya vita na fikra. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka 6 inasema ya kwamba silaha zetu sisi sio juu ya damu wala nyama. Our weapons are not carnal, are spiritual. Na haionyeshi pale kuanza kupigana na mapepo wabaya. Kwenye Waefeso 6 Paulo anaonyesha mapepo wabaya, nguvu za giza. Lakini kwenye Wakorinto anaongea kitu very interesting. Anasema tunapambana na ngome inaitwa fikra. Tukigeuza hizo ngome, hizo fikra to align with the will of God. Doctor says you are dead. You say I'm not dead. You are a barren woman. I'm not a barren woman. Una miaka 30 na ngapi sijui unaenda 40, hautaolewa, nitaolewa. Utakufa hujajenga hata nyumba, nitakuwa nayo kama Mungu aishivyo. Una akili wewe, ninayo. Familia yako imetoka sijui kwenye makorokoro gani, it is ushasema ni familia ya. Nimeunganishwa kwenye familia ya Kristo, that is me. Baba yako sijui alikuwa na kisukari, ni cha kwake. Every thought that is against the thought of the word of God, hiyo ni ngome, ikatae. Tukishinda hapo, now we qualify kurudi kwenye Zaburi 104, na kutafakari kwangu kunageuka kuwa ibada kabla ya matendo yangu kuwa ibada, kabla sijanyanyua mikono yangu kuwa ibada, moyo wangu umemwinamia Bwana kuwa ibada. E nafsi yangu, msifu Bwana, na vyote vilivyomo ndani yako vilisifu jina lako takatifu. Inua mikono yako kwa Bwana. If you can speak in tongues, just worship God with your tongues.